Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea Dar es Salaam wakitokea Mbeya ambako walienda kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao walipata ushindi wa goli 1-0 dakika ya 86, goli lilofungwa na Jonas Mkude. Mara baada ya kurejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tulipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wao Ahmed Ally. Anadhani nini siri ya ushindi huo?
Viwanja ambavyo vilichangia kwa asilimia kubwa Simba kupoteza ubingwa. Tulidondosha alama 6 katika uwanja wa Sokoine, lakini safari hii tumeanza kuzikusanya. Tumeanza na Tanzania Prisons, tumechukua 3, bado Mbeya City, lakini haikuwezekana kwa urahisi. Mechi ilikuwa ngumu sana, pressure ilikuwa kubwa sana, ilitulazimu kusubiri dakika 85 mpaka pale Jonas Mkude alivyoenda kuamua mechi. Yote kwa yote ni pongezi kubwa sana kwa nyota wetu, pongezi kubwa sana kwa technical bench na pongezi kubwa sana kwa mashabiki wetu kuwa wavumilivu na kuendelea kupambana. Hatimaye tumekwenda kupata ushindi. Ni goli moja ambalo tumelipata, lakini unaweza kaona ni goli moja ambalo mashabiki wa Simba wamelifurahia kweli kweli. Rejea mechi dhidi ya Geita, pamoja na kushinda mabao 3-0, lakini bado mashabiki wa Simba waliondoka uwanjani wakiwa na masononeko ya kwamba hawajaona Simba bora. Lakini mechi dhidi ya Prisons bao moja tu, mashabiki wa Simba dunia nzima tumeridhika na ushindi ule na tumefurahi.
Ulionekana kushangilia sana, yaani clip ambayo ilitrendi sana ni wewe ukiwa unashangilia kwa ushindi ule. Ilikuwa ni kitu gani ambacho kimekujia akilini mpaka dakika 85 ukiwaza utawaambia nini wanasimba?
Ile mechi ilikuwa ina vitu viwili. Ukipoteza maana yake tayari unatengeneza gap la point dhidi ya wapinzani wetu ambao jana yake walikuwa wameshinda mechi zao. Lakini vile vile ilikuwa ni lazima kushinda, ni muhimu kushinda mchezo ule dhidi ya Prisons ili kutengeneza hamasa na confidence na morali kuelekea mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo hadi dakika 85 ngoma ilikuwa ngumu bila bila. Unawaza sasa kwamba hapa tunakwenda kuwa morali ya kuelekea mechi ya Jumapili, lakini tunaanza kutengeneza gepu dhidi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo mawazo yakawa mengi pale, pressure ikawa kubwa. Kwa hiyo baada ya goli kuingia, sio mimi tu, kila mwana Simba alifurahi kwa uwezo wake, lakini binafsi nilifurahi pakubwa sana, nilifurahi sana na nadhani sijawahi kufurahi kwa kiwango kile kama mechi ile. Na yote hii ni kutokana na kwamba ilikuwa ni muhimu kushinda kwa sababu kuu hizo mbili ambazo nimezungumza. Kwa hivi sasa kwa hali ya ushindani ilivyo pale kileleni, si muda wa kudondosha points hata moja.
Baada ya Prisons kutoka, kinachofuata sasa ni Nyasa Big Bullet siku ya Jumapili. Unawaambia nini Watanzania?
Yes, na leo mchana tumemaliza rasmi sherehe za kusherehekea ushindi wa kumfunga Prisons. Baada ya kula chakula cha mchana, tukafunga sherehe, tukaufungua ukurasa mpya kuelekea mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ni mechi muhimu sana kwa upande wetu, ni mechi ngumu sana kwa upande wetu, ni mechi ambayo sisi kama Simba tunaamini bado haijakwisha. Licha kwamba tumepata ushindi ugenini mabao mawili, lakini bado haijaisha. Kumbukumbu mbaya bado tunatembea nayo. Tulipata mabao kama haya Botswana, ikaja Tanzania, ngoma ikapinduka, tukalala chali. Tunafahamu ya kwamba Nyasa Big Bullets hawajamaliza mechi, hawajamaliza vita, wanakuja kivingine safari hii, wanakuja kupambana, hawana sababu ya kukaa nyuma tena, watakuja kuhakikisha kwamba wanapindua matokeo. Na sisi kama Simba tunalifahamu hilo na tumewaambia wachezaji wetu ya kwamba mabao mawili ambayo tumeyapata kwenye mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi, tumeacha pale pale Malawi. Jumapili kwa Benjamin Mkapa tunaanza bila bila, tunaanza kana kwamba hatujashinda magoli mawili katika mechi ya awali. Tuingie katika mchezo huo tukipambana kana kwamba ni mchezo mpya, ili tupate matokeo, twende hatua ya kwanza.
Kauli mbiu ni nini?
Yes, safari hii tumekuwa na utamaduni tofauti tangu msimu uliopita. Tunapokuwa na kauli mbiu ya msimu hiyo hiyo tunaingia nayo kwenye mashindano mbalimbali. Itokee dharura tuje na kauli mbiu ya mechi husika. Lakini kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo wetu dhidi ya Big Bullets na michezo mingine yote inayokuja ni we are unstoppable.
Ahmed Ally, tunataka tusikie hichi kitu. Juma Mgunda yupo ndani ya klabu ya Simba. Je, tayari mmemalizana naye ama bado kuna kocha mwingine atakuja kuchukua nafasi ya kiti cha kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba?
Niongezea kwako Ahmed, na kuna habari ambayo nukuu ilionekana kama imetoka kwako kwamba Juma Mgunda hana mkataba, wengine wakawa wanasema anapiga dua yake Simba.
Ana mkataba.
Ukweli ukoje?
Taarifa yetu ilikuwa iko wazi sana kuhusiana na kocha Juma Mgunda. Tulisema kocha Juma Mgunda tumemchukua kama kocha mkuu wa muda wa Simba, na mkataba ambao wamesaini ndani ya Simba ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo na tukasema ataongoza Simba katika mechi ya kwanza dhidi ya Big Bullets na mechi nyingine ambazo zipo karibu. Wakati huo mchakato wa kutafuta kocha mpya unaendelea. Kwa hiyo status ya kocha Pep Guardiola Juma Mgunda ni kwamba yeye ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba na mkataba aliosaini ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba.
Baada ya hapo manake tuna kama akija kocha sasa wa kudumu, manake Juma Mgunda nafasi yake ni
Itafahamika hapo baadaye, lakini kwa sasa yeye ndo kocha mkuu wa muda, lakini tunaendelea kutafuta kocha mwingine. Sijui nini kitatokea, lakini imeshawahi kutokea huko nyuma, mtu anapewa kama kocha wa muda, baadaye anakuja kuwa kocha mkuu, ama baadaye anakuja kocha mkuu mwingine, maisha yanaendelea. Lakini kwa sasa Watanzania wafahamu ya kwamba Juma Mgunda ni kocha mkuu wa muda ndani ya klabu ya Simba.
hamwezi mkamwachia jangwa moja kwa moja kwa matokeo anayopata sasa, ishawishi kwamba kwa nini tuanze kutafuta kocha mwingine wakati Juma Mgunda huyu hapa na anafanya viedu.
Ya, na ndio maana nimesema imewahi kutokea huko nyuma, kocha wa muda kwa maana interim coach, baadaye anaidhinishwa na kuja kuwa kocha mkuu. Tumwombee dua, ameanza vizuri Juma Mgunda. Wa mashabiki wa Simba tuna imani naye, na huwezi jua nini kitatokea. Bodi ya wakurugenzi wa Simba inaweza ikaridhika naye ikamkabidhi majukumu, tukaona mbele ya safari nini kitakuwa.
Mpaka sasa labda kuna CV zinatumwa za makocha mbalimbali barani Afrika na duniani ikija katika klabu ya Simba.
Ya, makocha kadhaa wamekuwa wakituma maombi, mawakala wamekuwa wakituma maombi, wakipiga simu. Sina hakika na idadi, lakini wapo watu kadhaa ambao wameomba nafasi.
Vipi kuhusiana na Pitso Mosimane? Ni kweli anahusishwa na nyinyi? Ametuma CV au mmemwapproach?
Kikweli sina hakika na lolote kati ya hilo. Kama katuma CV sina hakika, kama tumemapproach sina hakika, mpaka nizungumze na wakuu wangu wa kazi waniambie kuhusiana na status yake.
Wameitwa wachezaji wengi sana kuliwakilisha timu ya taifa ya Kongo. Kwa upande wa timu ya taifa, Henock Inonga Baka naye amepata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Tunajivunia hilo.
Ya, najivunia mchezaji yoyote anacheza mpira ngazi ya klabu, lakini mafanikio makubwa ni kuitwa kuitumikia timu yake ya taifa. Inonga Baka amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, si jambo dogo. Wote tunafahamu ni kwa namna gani Kongo ina hazina kubwa ya wachezaji, lakini kutoka Tanzania, kutoka Simba Sports, Inonga anaonekana anaitwa, si jambo dogo. Kama Simba tunajivunia kuona mchezaji wetu anapata national team call up kwa timu kama ya Kongo, ni kwa sababu ya ubora wake. Amekuwa superb sana tangu amewasili Tanzania, amekuwa akiwavutia watu wengi na nadhani anastahili kuitwa.
Ahmed,
Joash Onyango,
nini maoni yako kuhusiana na professional mwingine ameingia kwenye ligi yetu Tuisila Kisinda ambaye anaenda kutumikia ligi kuu ya TBC?
Hiyo atazungumza alomsajili.
Nataka tusikie kuhusu Joash Onyango. Tunajua lilikuwa linapita jambo kubwa mpaka kamati ikatoa maamuzi na ameonekana kwenye mchezo wa jijini Mbeya. Kwa namna ulivyomtazama wewe Joash Onyango mtu chuma.
Ya, bado ubora wake ni ule ule. Hajakuwa na timu kwa siku kadhaa na ametrain Jumatatu, Jumanne, Jumatano ameingia kwenye mchezo. Inawezekana bado hajakuwa na ile fitness yake, lakini ni mtu wa maana sana, ni mchezaji ambaye sisi kama Simba bado tulihitaji kuendelea kubaki naye hata alipohitaji kuondoka tukamwambia bado tuna imani na wewe, bado tunakuhitaji, na kweli imedhihirika. Tumemwona jana akipata nafasi dhidi ya Prison, amecheza superb sana, ameweza kumlinda Manula dakika 90, Simba haijaruhusu bao.
Ahmed, jana wapinzani wenu wengi wanaamini game ilikuwa ngumu kwa sababu waliwekewa milioni 20 mezani kama watafunga Simba, 10 kama watapata sare. Unadhani ndio ileta ugumu zaidi katika mechi hii?
Imechangia, unaweza ukasema ni moja kati ya sababu iliyopelekea mchezo kwa mgumu, lakini hata kama bila ahadi bado Prison ni wagumu sana kwa upande wetu, bado Prison wanatusumbua sana. Simba iliyokuwa bora miaka 4 nyuma bado tulikuwa tuna struggle kuwafunga Prison hata wasipoahidiwa. Kwa hiyo kuahidiwa milioni 20, milioni 10 ni kwa sababu tu kamoja wapo ambapo imepelekea mechi kuwa ngumu, lakini sisi